Baba Maaskofu, nyumba ya wahudumu na nyumba ya walei, Wakristo wenzangu, kwa unyenyekevu mkubwa nasimama hapa ninukuu maneno ya ndugu yangu, kaka yangu ambaye tumeachana siku mbili za kuzaliwa, Baba Askofu Dr. Mwita Akili. Ni kopi neno kwa neno, ila tunatofautiana tu diocese. Mimi natoka diocese ya Kiteto na yeye anatoka diocese ya Tarime. Kwaherini, asanteni. Tunawaombea ninyi ambao bado mpo katika kazi na huduma ya Bwana. Kazi hii ya kumtumikia Mungu kwa nafasi tuliyopewa na kanisa, sisi hatustahili kuliko wenzetu ambao hawakuipata, ila ni neema ya Mungu katika walio wengi wenye sifa sawa. Mungu alitupa sisi neema tutumike katika kanisa lake, kanisa zuri, kanisa ambalo siwezi kulilinganisha na kanisa lingine duniani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Baba Askofu Mkuu, wajumbe wa sinodi wote kwa ujumla wenu, na mimi pia niwakaribishe Kiteto. Karibuni katika tarehe zitakazotajwa, mje mtuage. Karibuni sana. Mwisho kabisa, Baba Askofu Mkuu, tangu jana nikisikiliza mazungumzo katika mada mbalimbali, natoa wito kanisa letu lirudi kuweka mkazo katika kuwajali watoto. Katika kuwajali watoto. Tukitaka kujenga kanisa lenye nguvu, imara, thabiti, kanisa lisilo na haya kuikiri imani yake Kristo, twendeni tukaweke mkazo kwa watoto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Karibu Baba Askofu Kibondo.